Ameomba msamaha kwa kutoa agizo la ghafla la likizo ya muda mfupi kwa wanafunzi nchini. Magoha amebaini kwamba alilazimika kufanya hivyo ama kufanya uamuzi huo ili kuipa tume ya huru na uchaguzi ya IEBC wakati kabambe wa kujitayarisha kuandaa uchaguzi wa huru na haki. Magoha vile vile amesisitiza serikali ya Jubilee itaendelea kuimarisha utekelezwaji wa mfumo wa elimu wa CBC hadi serikali nyingine itakapochukua usukani. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kuamuru shule nchini zichukue likizo kuanzia siku ya Jumanne wiki hii, Waziri Magoha amekiri tangazo hilo lilikuwa la ghafla, hivyo kuwaathiri vibaya wazazi, walimu na ratiba ya masomo. Magoha amehoji amepokea malalamishi sihaba kufuatia uamuzi huo. Waziri Magoha sasa ameomba rasmi msamaha na kusema ilifaa ajukumike zaidi katika mawasiliano yake na washikadau katika sekta ya elimu.
Let me apologize on behalf of government. But you see, the Electoral Commission must be given whatever they want, whenever they want, in order to be able to carry out a free, fair, and justifiable election.
Magoha hata hivyo amekariri alilazimika kutoa agizo hilo ili kuipa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wakati wa kutosha kujitayarisha kuandaa uchaguzi wa Agosti 9, IEBC ikitumia baadhi ya shule nchini kama vituo vya kupigia kura.
I take full responsibility because I'm the one who was supposed to say it. I think the swords you have sent on me are now enough. Mnaweza kuacha. But it's also important that the Electoral Commission gets access to schools, and not to say that we did not give them enough time to prepare for the election.
Huku kipindi chake kama waziri wa elimu kikikamilika Agosti 9, Waziri Magoha amezidi kujivunia kazi wizara yake imetenda hasa katika kufanikisha mtaala mpya wa elimu wa CBC.
As we approach the transition, which unfortunately is coming at the end of the year, we must be prepared. So if you see me running around, even I will go and vote, and on the voting day I will rest, but the following day I will still push my people to find out how far we have gone as far as these CBC classrooms are concerned.
Henry Tende, Look Up TV.
Ni wiki imepita sasa tangu rais